Mtazamaji wa News Update Media katika kipindi cha mpira kitaani, na leo nimezunguka katika moja ya banda umiza ambalo linapatikana hapa Nyamazobe huku jijini Mwanza, na nitazungumza na mashabiki mara baada tu ya kutamatika kwa mchezo kati ya Jwaneng Galaxy dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao umetoka kwa sare ya 0-0, na mashabiki watazungumzia mchezo huu kwa upande wao ulikuwa namna gani na maoni yao kwa ujumla.
Picha ni lakini leo kama tarehe mechi ya Singida na nilihudhuria sana mchache, na ya Simba ya kwanza nikiwa uwanja wa Taifa. Nilikuwa nafanya vitu ambavyo ni mdogo, naona kabisa kweli hii ni na ni video ya Simba na iliyopo katika uwanja wa Baraza.
Hii ni News Update Media na mimi ni Edita Sanaa. Mzee wangu, kwanza habari za jioni.
Za jioni nzuri sana kama tunavyoona, tumetoka kuangalia mechi nzuri. Mimi naweza kusema za jioni nzuri.
Kwa majina yako ambaye mtu kufahamu labda kufahamu.
Naitwa Michael Bartolomeo Ikila. Ndio.
Tuzungumzie mechi ya Simba hii iliyotamatika muda si mrefu. Kwa upande wako ilikuwa ni mechi ya namna gani?
Mimi kwa upande wangu mechi ilikuwa nzuri. Mwanzo Simba waliikamata kabisa, lakini basi nadhani waliwaheshimu wapinzani na kuwaheshimu ikapelekea wasifanye mashambulizi yanayopaswa. Kwa mfano, kile kipindi cha kwanza Simba wamepata nafasi nyingi sana, right wangezitumia, sasa hivi tungekuwa tunaongelea ushindi mwingine mzuri. Hivyo basi labda wajipange pia kwa mechi zinazofuata.
Simba unaiona ikifuzu kwenda hatua ya robo finali?
Bado ni probability. Bado ni probability. Siwezi kusema kwamba Simba itafuzu kwa sababu inachechemea. Unajua mechi kama hii tulitegemea ashinde, lakini pia hata ule msemo wa Simba kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, siku hizi Simba kwa Mkapa watu wanatoka. Kwa hiyo siwezi kuijaji Simba moja kwa moja kama inaenda robo finali.
Mechi ya kwanza Benchika anatoa sare. Kwanza hii ni picha gani kwa mwalimu? Ni kama mashabiki wanaichukuliaje? Labda kama wewe umeipokeaje?
Kwangu mimi kwa mwalimu ni picha moja nzuri sana. Mwalimu kwanza anaisoma timu, lakini ameikuta timu haina morali, watu wamechoka. Sasa anachofanya ni kuhamasisha. Unajua soka watu wanapaswa wawe na hamasa kwanza. Wakiwa na hamasa watatekeleza. Soka linahitaji maamuzi ya roho na ya mwili. Unaona, lakini alivyoanza ameanza vizuri. Na kingine mimi alichonifurahisha, ameanza kuonyesha ule uwezo wa kutuangalia majina. Kwa mfano leo hakuna aliyetegemea kwamba Chama angeanzia nje. Tumezoea kujua kwamba Chama ni roho ya Simba, lakini kumwanzishia nje ni kutengeneza watu kujiamini na kujua kwamba ukidolola yoyote anaanza. Hiyo ni falsafa nzuri.
Basi nakushukuru sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Andrea Surumbu, ni mwana Simba kindakindaki.
Kwanza hongera na pole kwa matokeo.
Anashukuru na matokeo ya mpira.
Kwanza mechi kwa upande wako ilikuwa ni mechi ya namna gani?
Mechi ilikuwa ni mechi nzuri, imeonyesha mtazamo mzuri kwa sababu tulikuwa ugenini na nadhani mpaka sasa hatujapoteza chochote kwa sababu waliopo na wao kwenye kundi letu na wao unawaona na wao wanachechemea tu kama sisi.
Nadhani ni kipimo halisi cha mwalimu Benchika kutoa sare kwa mechi yake ya kwanza.
Ndiyo, ni kipimo halisi kwa sababu mpaka sasa mechi alizopata tuseme ni ngumu, kwa sababu tunatarajia mechi mbili mbele, tuko na Wydad ugenini na nyumbani. Kwa hiyo mechi hizo zikiisha ndio sisi tutajijua kwamba tuko kwenye sehemu gani.
Mnahisi Simba inafuzu kwenda hatua ya robo finali?
Yeah, sisi tunafuzu kwa sababu tunachukua experience ya miaka ya nyuma. Kama miaka ya nyuma tuliweza kufungwa mechi mbili na mpaka sasa tumedraw mechi mbili. Uhakika wa kupita kwenye kundi sisi tunao, kwa sababu hata hao ambao wako kwenye kundi letu wanajua Wydad na Simba ndo watavuka, lakini kwa sababu Simba anachechemea kwa sasa hivi wanajipa matumaini labda na wao watapita.
Furaha ipo haipo?
Furaha ipo, naweza nikasema itakuwepo endapo mtani leo atapoteza. Furaha ipo.
Wewe unakwambia poteze.
Mtani apoteze tu.
Mambo vipi?
Mambo fresh kama kawaida.
Kama kawa. Mbona kinyonge?
Kawaida tu.
Kinyonge sana mwanangu, changamka basi.
Hapana, sio kinyonge, nipo kawaida, niko fiti.
Mbona hata tabasamu sio kama la kwako hivi?
Nikwambie kitu kimoja, point hizi, lakini bado tunaseleleka tu, moto ni ule ule tu.
Ehe. Mbili. Moto ni ule ule. Kwa majina yako ambaye kufahamu labda kufahamu.
Naitwa Yuda Buswelu, Simba Simba.
Simba Simba.
Simba yule wa kiume kabisa yule.
Eh bana, mechi imetamatika. Kwanza mechi kwa upande wako ilikuwa namna gani?
Mechi ilikuwa nzuri, lakini sasa ni mambo tu madogo madogo ambayo huwa ni ya kutekeleza tu, lakini tutapambana tu hivyo hivyo.
Unadhani mtavuka kwenda hatua ya robo finali kwa mwendelezo mliokuwa nao?
Ya, sasa hivi tuna pointi 2, kuna mwingine ana pointi 3. Kwa hiyo yani ndio anatuzidi pointi 1, kwa hiyo bado tunaseleleka naye tu. Kwa hiyo hamna hata shida.
Kwa upande wa mwalimu nadhani ameonyesha kile ambacho mlikitarajia.
Mwalimu yuko fiti, lakini Chama amemchelewesha sana. Ya.
Mlitaka Chama aanze.
Tulitaka hata dakika 45 zikikata, dakika 45 zingine angecheza zote.
Wanaozungumza kwamba Chama ndio moyo wa Simba, wewe unawajibu?
Kwanza hapo umenigusa. Yule ni moyo. Sababu gani? Kuna mambo amefanya pale yamenifurahisha sana.
Kwa hiyo Chama angemwanzisha nafikiri alama tatu mngezichukua.
Ya, kidogo kulikuwa na matumaini.
Basi nikushukuru sana. Bana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa, kwa ambaye kufahamu labda.
Kwa majina naitwa Gwalila Gachana.
Kwa dakika 90 za Simba, wewe kwa upande wako unazitathmini vipi?
Dakika 90 za Simba zilikuwa nzuri. Mi naona timu zote zimecheza kwa nidhamu kubwa. Nimeona timu mwenyeji ambayo ni Jwaneng Galaxy amecheza vizuri, amejilinda na alikuwa anatumia nafasi ile za kushtukiza, lakini bahati mbaya hajapata goli.
Unadhani haya matokeo ambayo Simba amepata mwendelezo na unadhani yao ni mazuri kwa upande wake katika kuelekea katika kufuzu hatua ya robo finali?
Kwa upande wa Simba matokeo aliyoyapata sio mazuri sana, kwa sababu aliweza kuruhusu sare nyumbani na amekubali tena, amelazimishwa sare ugenini. Kwa hiyo sio mazuri sana katika mbio za kufuzu kwenye robo finali.
Mwalimu Benchika mechi yake ya kwanza anatoa sare. Kwa upande wako utathmini kwamba mwalimu yani kile ambacho tulitarajia ndio tumekipata?
Mwalimu huwezi kumlaumu kwa sababu ndio kwanza anaanza na kuwasoma wachezaji. Kwa hiyo yeye amefanya kazi yake, amejaribu kufanya rotation kipindi cha pili, lakini bahati haikuwa kwake. Amepata nafasi nyingi lakini hakuweza kutumia. Yaani kiufupi Simba hakuwa vizuri mbele kutumia nafasi, lakini nafasi waliweza kupata.
Unaambia nini mashabiki wa Simba?
Washabiki wa Simba nawaambia, nawapa pole, waendelee kuivumilia timu yao. Mwalimu aendelee kujenga kikosi, mwisho wa siku wataweza kupata matunda wanayoyatarajia.
Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha mpira kitaani, na leo nilikuwa katika moja ya banda umiza ambalo linapatikana hapa katika mtaa wa Nyamazobe. Nimechukua maoni ya mashabiki mara baada ya kutamatika kwa mchezo kati ya Jwaneng Galaxy dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao umetamatika kwa suluhu ya 0-0. Mimi ni Sports Lady Editor saa 8 na hii ni News Update Media. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment, usisahau kushare.